Wale walioshindwa kwenye michujo ya vyama vya kisiasa sasa wana muda wa siku 10 pekee kuidhinishwa kuwa wagombeaji huru. Aidha, mahakama kuu imekataa kutangua sheria mpya ya vyama vya kisiasa ikisema sheria hiyo ni halali. Jopo la majaji watatu lilitupilia mbali rufaa ya walalamishi watano ya kuitaka mahakama kuharamisha sheria hiyo na kuruhusu wanaoshindwa kwenye mchujo kuhamia vyama vingine.
Juhudi za walalamishi hao watano za kutaka mahakama kuu kutupilia mbali sheria ya marekebisho ya vyama vya kisiasa ya mwaka 2022 na kuruhusu watu kuhama vyama vya kisiasa viligonga mwamba.
And Article 259 of the Constitution.
Jopo la majaji watatu wa mahakama kuu lililojumuisha majaji Hedwig Ong'udi, Esther Maina na Daniel Ogembo liliamua kuwa sheria hiyo ilikuwa halali na iliambatana na katiba kwa vile tume ya IEBC iliendesha shughuli ya kuwashirikisha wananchi kutoa maoni yao.
Enactment of the impugned amendment was consultative, meaningful and reasonable. The amendments cannot therefore be nullified on this ground. 6. There is no unconstitutionality in Section 28(1) and 28A of the Elections Act.
Majaji hao walisema kuwa tume ya IEBC ina jukumu la kudhibiti uteuzi wa wanachama wa vyama vyote vya kisiasa na wala jukumu hilo sio la msajili wa vyama vya kisiasa.
Section 34 FD is unconstitutional as regulation of political party nominations is the mandate of IEBC and not the Registrar of Political Parties.
Walisema kuwa vyama vyote vya kisiasa vinapaswa kufanyiwa ukaguzi kuambatana na pesa za umma ambazo vinapokea. Majaji hao walisema kuwa wanachama wa vyama vya kisiasa hawawezi kuwa katika vyama vingine vya kisiasa iwapo mtu atakosa kuteuliwa na anaweza kutaka kutafuta tiketi ya chama kingine na kuathiri ratiba ya tume ya IEBC. Wale wanaopoteza mchujo wanaweza kuwania kama wawaniaji huru. Hapa pia kuna masharti makali ambapo mwaniaji anastahili kupata sahihi za angalau wapiga kura 1,000 waliosajiliwa iwapo anataka kuwania ubunge au sahihi za wapiga kura 2,000 waliosajiliwa iwapo anawania useneta, na sahihi zao lazima ziidhinishwe na tume ya IEBC.
The petitions fail and are dismissed. Each party shall bear its own costs. Those are the orders of the court.